Siku ya leo kwa ajili ya tukio hili adhimu ambalo ni kwa kuchangia ujenzi wa nyumba ya kanisa. Mimi huwa napenda ninapoona changizo kwa ajili ya kanisa au miradi mingine ikiwa ni pamoja na ofisi za kanisa, huwa naona kama tunafanya changizo la kumjengea Bwana ofisi yake. Hongereni sana sana kwa hatua hii muhimu. Nimeangalia, nimekuwa nikitizama picha ile ya jengo ambalo linatizamiwa kujengwa mahali hapa. Kwa kweli ni jengo la kisasa hasa. Hongereni. Litaupendezesha sana mji wetu wa Tarime. Sasa mimi kama mkuu wa mkoa natamani mlilete kule Musoma. Hivi kule Musoma haiko huku jimbo hili eh? Lipo jingine kule. Ah, ndio ile gorofa ninayoiona nzuri nzuri kule. Ah, hongereni sana ndugu zangu wa Sabato. Mnafanya yaliyo mema na hakika Mungu wetu na Mungu wenu ni mwema sana. Lakini sasa Mheshimiwa Waziri, kimsingi siku ya leo mimi si msemaji. Mimi nimeitwa kwenye mimbari hii kwa ajili tu ya kulainisha koo ili nikukabidhi kijiti uendelee na shughuli hii. Lakini naomba tu kwa fursa yako nizungumze mawili kama si matatu. La kwanza, Mheshimiwa Waziri, ni kuhakikishie kuwa mkoa wetu wa Mara uko salama kabisa. Wanamara tuko vizuri, kila mwanamara anaendelea na maisha yake kama kawaida. Lakini nisikudanganye, kichuri tunakipiga. Kichuri tunaendelea vizuri, hakuna maneno. Kwa hiyo na wewe usiondoke leo bila kuonja. Lakini pia baada ya salamu hizo za jumla, naomba nitumie pia muda huu, japo tulishazungumza, lakini wanasema kule Ulaya kwamba ukimkuta shehe au tuseme mchungaji na wewe una hitajio la kubatizwa, usichelewe, wahi hapo hapo. Sasa na mimi kwa sababu umenidokeza, umeelekezwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu muwakilishe hapa, basi na mimi kwa kuzingatia kuwa wewe ni makamu mwenyekiti au mwenyekiti mwenza wa Road Board mkoa wa Mara, naomba nichomekee moja hapa. Hii barabara yetu ya kutoka pale Jembe na Nyundo Mogabiri utoke na Nyamongo ile kwenda Serengeti, umefika wakati sasa tunamhitaji mkandarasi aje saiti. Nadhani Mheshimiwa Waziri umeona sasa hivi pale sio barabara ya lami tena, ni barabara ya mashimo yenye lami na sio lami yenye mashimo. Imebadilika sasa kuwa mashimo yenye lami. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri mtutizame kwa jicho la huruma, tusaidie kurekebisha hali ya barabara hii. Imekuwa ikisababisha ajali nyingi, kiacha tu ile kadhia ya usafiri, lakini pia inatusababishia ajali, na siku si nyingi tulimpoteza mheshimiwa diwani wa maeneo haya kwa ajali alipokuwa akikwepa shimo, basi akaingia kwenye gari. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema roho yake. Amina. Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba pia nitumie adhara hii Kuwashukuru sana viongozi wa dini, lakini hususan viongozi wa kanisa la Sabato katika mkoa wa Mara. Wamekuwa ni wadau muhimu sana wa amani katika mkoa wetu. Na nadhani sote ni mashahidi, hata kwa kutizama tu, ukifika kwenye maeneo ambayo kuna mikusanyiko ya ndugu zangu wa Sabato, kuna amani fulani unaipata. Kwa appearance zetu, naona wachungaji wamepiga suti kali hapa na tai zile, kasema kuna kazi. Lakini nikiwacheki wa mama wanakwaya wale, nywele zile na mavazi yao, kwa kweli unaona kabisa huko mahali ambapo pana watu wanamtii na kumheshimu Mwenyezi Mungu. Lakini sasa naomba nitumie hadhara hii pia kukuombeni wazee wangu, muendelee kutuongoza katika mapambano tulionayo ya kuhakikisha kuwa jamii yetu inakuwa na maadili stahiki. Tuko kwenye miakati ngumu, naomba tuwasaidie kupambana na hayo. Nisiseme sana, nisije nikazungumza ya mgeni rasmi, lakini naomba muendelee kupambana na kukemea ukatili, kukemea uvutaji bangi na mambo mengine mabaya kama hayo ambayo yamekuwa yakinasabishwa na mkoa wetu. Ila niseme tu, mkoa wa Mara kwa sasa tuko vizuri. Tuko vizuri kwenye masuala ya amani, tuko vizuri kwenye yale mambo walikuwa wanasema ya ukatili. Statistics za polisi zinaonyesha kwamba mkoa wetu sasa hivi kwenye mikoa inayoongoza kwa uhalifu hapa nchini, hata kwenye ile 10 ya mwanzo hatumo. Wanaongoza nadhani Singida, wakifuata sijui wamfuata sijui nani, sijui ni Mwanza, sijui Tabora wale, alafu Dodoma wamo, you name it, sisi hatumo, unatutafuta kwa tochi. Hiyo ndiyo Mara tunayoitaka. Tunataka Mara ambayo kila mmoja wetu anatizama maendeleo na uchumi na si mambo ya mapanga sha. Hongereni sana wana Mara. Lakini Mheshimiwa Waziri, ninapomaliza sasa, naomba nitumie fursa hii pia kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Waziri. Umekuwa msaada mkubwa sana kwa mkoa wa Mara. Umekuwa ukitushika mkono kila tunapohitaji usaidizi. Kwetu sisi tunachukulia uwepo wako kama tunu mojawapo tulionayo katika mkoa wetu. Nikupongeze sana wewe na Nyansao Foundation kwa namna ambavyo mmekuwa mkituunga mkono katika miradi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na miradi ya elimu, afya, na pale tunapokuwa na majanga mbalimbali katika jamii mmekuwa mstari wa mbele. Lakini si hivyo tu, tunawaona pia katika masuala muhimu haya ya kijamii mko mstari wa mbele. Tunakupongeza sana, tunaomba uendelee hivyo na Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda na kukubariki.